Tumkaribishe Bin Rijal ili aendelee. Bin Rijal, karibu sana.
Unajua hili jambo mimi hakuna mwenye kulielewa kwa nyakati hizi kama mimi binafsi, na nimefanya attempt nyingi sana ambazo kutaka kulimaliza hili jambo, lakini kwanza ni lazima tuangalie hili suala mzizi wake hasa umetokana na wapi. Mzizi wa suala hili kwa hakika limeanza wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni suala hili lilianza ambapo watu walikuwa na raia mbalimbali katika bara letu la Afrika. Twende kidogo kidogo nilieleze. Katika bara letu la Afrika wako walikuwa chini ya himaya ya Wafaransa, Waingereza, Waspanish, Wajerumani, Wareno. Sasa hawa eti wanaoitwa Wangazija hawa walifikaje katika hichi kisiwa mpaka yakawafika yakawakuta masahibu haya wana tatu hizo zinavyosemekana kwamba ya kwanza watu walihama katika visiwa vile, waliingia na ukame, wakasogea, wengine wakafika Msumbiji, wengine wakafika Afrika Kusini na wengine wakaangukia Zanzibar. Hilo ni grupu la kwanza. Grupu la pili ambalo linaelezwa, hili ndo nadharia ambayo wengi wanaikubali, ni kwamba Said Said alitaka watu wakuja kusomesha watu Qurani hapa. Kwa hivyo akaona kwamba watu ambao wanafanana na kwa lafdhi zao watakuwa pamoja ni hawa watu kutoka visiwa vya Komoro. Kwa hivyo ndio wakaalikwa, wakaja. Walipokuja walimu, na mahala pa kwanza walipofikia ni watu wanakwenda huku na huku, hawataki kuelewa. Walifikia katika mtaa wa Vuga, hawajafikia Funguni au Vikokotoni. Hii ni mitaa baadaye hawa watu walifika. Hawa watu walipokuja wakaja ni kikundi kidogo tu, wakawapelekea habari wenzao, jamani, huku kwa hala kuzuri.
Ya, vizuri.
Walipowapelekea habari kwamba huku kuzuri, wakawa wanakuja na wakija kweli wakawa na maisha kwamba ni mazuri, wakabakia. Ndipo watu wa mwanzo, mtu mmoja anaitwa Munyo Makiemba ni katika watu hao, na kaburi lake lilikuweko hapa, sasa hivi ni bustani. Ukifika tu unataka kuingia hospitali ndo unakuta. Sasa balaa inakuja ni kwamba hawa watu walikuja na pasipoti za Kifaransa. Walipokuja na pasipoti za Kifaransa, na wao walikuwa wanaona ni uzuri wabakie na zile pasipoti za Ufaransa. Unajua ni kasumba za kila nyakati. Kwa hivyo wakaambiwa na huyo kanseli wa Kifaransa, madam nyie mshafika hapa sasa, ubadilisheni huo uraia wenu muwe raia wa sultani. Wengi wakaresist, wachache wakakubali. Kwa hivyo katika mwaka 1952 wale ambao walokubali wakapewa uraia wa sultani na wakahesabiwa kwamba na vizazi vyao vyote vitakuwa ni raia moja kwa moja. Sasa nitakupa mfano mdogo tu. Marehemu babangu mimi mwaka wa katika 42 anataka kwenda kusoma Makerere, akawa kwa sheria ile, kwa sababu yeye kazaliwa pale, kazaliwa Zanzibar, mamake kazaliwa Zanzibar, babu yake babake tu ambaye mimi naitwa Hamza Zubeir iliyo mzee Rijali, yeye tu ndio mtu aliokuja kutoka Komoro. Na upande wa pili, mimi mamangu, babake, mamake, yani babu yangu na bibi yangu wote wamezaliwa Zanzibar. Kwa hivyo mzee wangu akaambiwa ni lazima akate uraia, akakata, anataka kwenda kusoma. Na Muhammad hapa anataja katika Conflict and Harmony in Zanzibar, Sheikh Muhammad Burhani Mkele alipotaka kwenda alikosa, na wenzake walikuwa kina Ali Muhsin, kwa hivyo alikosa na alikuwa pale hayuko katika hali nzuri ya kifedha. Kwa hivyo kitu gani kilichomfanya ikawa ameshindwa kukata uraia, kwa hivyo hajenda. Sasa tizama, tunakwenda kwamba sasa mimi Dadangu, kakaangu na mdogo wangu anakuja baadaye, sote tutakuwa tumezaliwa, baba yetu kachukua uraia. Tuachie hapo. Ulipofika mwaka 1968 lazima tuende na tarehe kidogo kidogo, ndipo hata Nabwa akaieleza hii ni kilichotokea ni hivi: palitokea ngano baina rais wa kwanza wa Zanzibar na Abdurahmani Muhammad Babu. Kwa hivyo kilichotokea akawa sasa inatafutwa sababu, akaambiwa Babu si raia. Kwa hivyo alivyokuwa yeye si raia na Wangazija wote si raia. Kwa hivyo Babu yeye kwa kweli ni mamake ndio mwenye hiyo asili zinotupeleka na sisi kwamba ametoka huko. Kwa hivyo Babu akasema babake alikuwa si raia wa nini wa sultani. Babake alikuwa raia wa Mreno. Babake aligombana na sultani akaondoka akaenda Msumbiji. Kwa hivyo ikaja ikawa nini, ikawa sasa na Wamakonde nao wafanye nini, waambiwe wao vile vile si raia na wao wakate. Lakini hasa chimbuko lilokuja hapa ni chimbuko la Babu la 68, wakati ule ambapo 64 tunaingia katika mapinduzi, wale ambao walikuwa wamezaliwa walochukua walikuwa raia moja kwa moja, wote walikuwa raia moja kwa moja, wote Wangazija wote isipokuwa wale ambao walio resist wenye pasipoti za Kifaransa na walikuweko, wale walikuwa si raia na alokuwa akifanya kazi katika ofisi ya council wa Kifaransa aliwaomba, jamani, chukueni hii itakuja kukupeni tabu, lakini watu walikataa, baadhi na wachache sana walikataa. Kwa hivyo nini kilichotokea? Kilichotokea 64 kuko shwari, 65 kuko shwari, 66 shwari, 67 shwari. Ilipofika 68 kulikuwa kuna mvutano baina ya Abdurahmani Babu na Mheshimiwa Karume. Kwa hivyo kilichotokea kilikuwa nini? Kilichotokea sasa, Babu atiwe mtegoni, akaambiwa wewe bwana ni Mgazija, huna uraia. Babu akasema mimi si Mgazija, ehe, babangu si Mgazija. Ehe, babangu ana pasipoti, alikuwa ni pasipoti ya Ureno. Ehe, kwa sababu alikwenda zake Msumbiji, alitofautiana na mfalme akahama. Kwa hivyo wakatakiwa sasa Wangazija wote, iwe umechukua hujachukua, ukate tajinisi na unapokata tajinisi vilikuwa na vitabu vya aina mbili vya uraia. Ukipata uraia ni cha kijani, ikiwa si raia kikiitwa cha mkazi, rangi ya chakleti. Ndio vilivyokuwa vikitolewa. Sawa. Sasa mi nitakwambia, nakwambia babangu sikakata kakata kakata katika miaka 40 kakata ili apate kwenda kusoma. Sasa anakata tena uraia, anakata tena uraia. Sasa anavyokata tena ule uraia, ushafahamu, ulimbakia mwaka mmoja. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamukhtari mwaka 69 akafariki. Kwa hivyo sisi, mimi nikawa sasa ni raia moja kwa moja, lakini ulipofika mwaka 2009 na kwenda kutaka pasipoti yangu nikaambiwa, bwana wewe si raia, na lugha inayotumika ni muhamiaji asohamishika, ndo lugha inayotumika ni stateless. Wewe ni mhamiaji usohamishika, kwa hivyo utabidi ununue uraia, unationalize. Kwa hivyo mimi nikasema itakuwaje babangu mimi awe amekata uraia, mimi ni mtoto mara mbili katika pahala alipozaliwa, mimi nitakuwa si raia vipi? Nikatoka nikaenda zangu mpaka archives. Nilipopenda zangu archives, nikatafuta barua, sijawahi kupata barua hata moja ambayo inaonyesha, isipokuwa nilipata moja kwamba amemaliza kusoma Uingereza Queen Mary College mwaka 1964, anapandishwa cheo rasmi na nani anapata mshahara akiwa yumo chini ya himaya ya sultani. Kwa hivyo hiyo nikapeleka thibitisho, kikawa si kithibitisho, nikawa mimi na Henk.
Lakini mimi na staafu mwaka 2014, mimi kama alivyosema Alisale, watu waliowakilisha mbalimbali, mimi katika mazingira nilikuwa nawakilisha katika desk la East African Community katika suala zima la climate change na natural resource, kama ni Mtanzania ambaye anatoka Zanzibar anayewakilisha Zanzibar. Kwa hivyo mimi nimetaka kwenda kuhiji mwaka 2015, nilipewa pasipoti kama ni temporary, nikaenda nikahiji alhamdulillah, na nikabakia na ile pasipoti. Kwa hivyo mimi nikajihisabu kwamba mimi ni mhamiaji asohamishika. Sasa mimi mpaka sasa hivi sina pasipoti, lakini nitaeleza. Amekuja kakaangu mimi anaishi New York tangu mwaka 70, yuko New York. Amekwenda nje, lakini yuko hapo hapo New York, ndo maskani yake, na yeye aliwahi kuwa anaiwakilisha miaka yote anatumia pasipoti ya Tanzania, na yeye aliwahi kuwa msemaji wa Kofi Annan katika mpaka wa Kuwait na Iraq akiwa ni Mtanzania, akiwa ni Mtanzania. Alipokuja kutaka pasipoti hapa, yakaja gharbati hiyo, iwe vipi iwe vipi, lakini akaeleza wakampa. Mdogo wangu akaja, yeye anaishi Denmark, akapewa. Sasa nimebaki mimi, mi sina, lakini nikapata tena, kuna jamaa amekuta Ufaransa akatuletea kwamba inavyoonyesha pale yangu Bwana Mohamed Ali Abubakar, Sheikh Mohamed Burhani na wengine hawa serikali katika official gazette walionyeshwa kwamba walipata uraia rasmi. Kwa hivyo ile tukaipeleka katika immigration. Mwanangu mdogo mwaka jana, alhamdulillah, amekwenda hajapata vikwazo vyote. Sasa tuje hapa, hichi kikwazo kwani kiko wapi? Na hili jambo tunaambiwa limemalizika. Tayib, nakuja hapa na kuja hapa ni hivi. Kwanza kulikuwa na suala kwamba sisi tulitakiwa kwanza ilikuwa ni 7 million, halafu ikaja ikawa milioni 2. Unapotaka kukata uraia ukate kwa pesa hizo. Sasa mimi na Sheikh Ahmed Maulidi kwa initiative zetu wenyewe. Sheikh Ahmed Maulidi huyu alikuwa ni diplomat, alikuwa akaribia kuwa balozi, amewakilisha Tanzania, Nigeria, amewakilisha, alikuwa mtu wa pili, aliwakilisha Ufaransa vile vile. Tukenda tukamkuta Bizura, Bizura akatupokea vizuri kabisa, ni katika top officer wa immigration, akatufahamisha akasema, bwana nyewe msifanye ukaidi, hili jambo ni la kisiasa zaidi. Hebu tuiteni sisi tuje tukufahamisheni na mwile muweze kulimaliza hili jambo. Tukalipeleka sisi katika umoja wetu, lakini watu hawajalibeba. Lakini baadaye tukaja watu wa immigration wakatufahamisha. Sasa hapa ndo penye kitandawili. Mheshimiwa Shein katika kipindi chake anakaribia kumaliza, akawa tayari kulichukua jambo hili. Sisi na Wamakonde tukatakiwa sote twende, wale ambao tulikataliwa tuorodheshe majina yetu, tukaorodhesha majina yetu, akalipeleka katika wizara ya mambo ya nje. Alipopeleka katika wizara ya nje, tukasubiri. Katika kusubiri huko, Masauni alipokuwa yeye ni waziri mdogo katika mambo ya ndani, akatwita vile vile, tukamweleza hisia zetu, akasema mengi nilikuwa siyajui, kumbe ni hayo basi, yatakaa sawa. Sasa yeye na Mheshimiwa Shein wakafanya kazi pamoja, wakaambiwa sasa kule bara kule, sisi waziri wa mambo ya ndani ana mambo mawili ambayo yeye kisheria anaweza kufanya. La kwanza kutupunguzia wale ambao bado hawanao kulipa au yeye afute hii kabisa. Sasa kule bara wakasema linakwenda hivi na hivi. Shein akasema yeye ikiwa ni hayo Anakaribia, unaingia uchaguzi, ehe, unakaribia uchaguzi, ye kuondoka, akasema yeye atakuwa yuko tayari alipe. Sikiliza vizuri, hii si porojo, hii ni uhakika. Alipe, ushafahamu? Akaondoka katika madaraka, akaja Dokta Mwinyi. Dokta Mwinyi naye akasogezewa hili jambo. Aliposogezewa hili jambo, yeye sasa akasema sawa, akaliingilia. Lakini sasa bahati mbaya ni hapa kuna huu mkwamo usiojulikana, na hivi uongozi wetu wanajipanga kwenda kuonana naye na kumweleza ili liwe sasa la uhakika. Juu juu tunaambiwa limekwisha, lakini sasa baadhi wamekwenda immigration, wamechukuliwa na watu fulani wamepewa, lakini kuna wengine bado mpaka leo wamekataliwa, na hili jambo limekwisha. Na Faruk Karimu juzi katika anarudi safari katika hii zake ya kila mwezi alimuuliza yule, akaambia limekwisha, lakini bado halijesha moja kwa moja kama Mohamed Saleh alivyosema, na linatakiwa lishe moja kwa moja. Kwa hivyo hii ndio sura iliyokuweko. Na kwa kweli kama wenyewe sasa tutasimama kidete, basi litamalizika. Na watu wengi wameandika kuhusu swala hili. Kuna Ian Walker akaandika sana kueleza hawa watu vipi wanakuwa wahamiaji wasiohamishika, kwa sababu ikiwa wewe hapa sio nyumbani na Komoro si nyumbani vile vile, kwa sababu kule wewe hao walokuja kutoka kule wengi majority wanaweza kufika hata asilimia 90 hawana connection tena, wamepoteza moja kwa moja. Mimi nafsi yangu upande wa babangu nimepoteza silsila yangu, lakini upande wa mamangu alhamdulillah nayo silsila. Kwa hivyo sasa hivi ni sisi wenyewe kulimaliza kwa juhudi kubwa, tulimalize kwa wakati wote iliyo imemalizika. Niulizeni maswala, mimi nitajibu sasa. Asante.
Asante sana Sheikh Hamza Rijal, umetupitisha kwenye elimu nzuri katika swala hili. Wengi wetu ambao walikuwa hatujui kadhia ya Wazanzibari ambao asili yao ni Komoro, yepi wanayapitia, nafikiri umetufumbua macho. Mkaribishe ndugu Haji pamoja na Hamisi ambao tayari ulikuwa umewaita. Ndugu Haji, uko tayari?
Naam, Hilma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, karibu sana.
Naam, mimi nadhani huu mjadala umefanyiwa haki kwa kuwapa nafasi mahususi watu ambao wamo kwenye kadhia hii. Sisi wengine kusema kweli tumekuja hapa juu kuja kuunga mkono mbiu ya mgambo ya gumzo la Ghassani chini kipindi ambacho tunakipenda sana kukisikia, na nitoe shukurani sana kwa ufafanuzi wa mzee bin Rijal hapo, na pengine mwisho nitakuwa na suala la kumuuliza. Mimi nilitaka kugusia katika mengi aliyozungumza hapa mzee wetu kwamba inaonekana kuna baadhi ya mambo yaliyopelekea hili suala zima la ukosekanaji wa haki za uraia na sheria za ukaazi kwa ndugu zetu wa wenye asili ya Ngazija, kama kuna aina fulani ya kisasi kwamba lilompata mwewe lilompata kipanga na mwewe lilo lilompata mwewe na kipanga lilo. Uligusia hapa hoja ya kwamba kulikuwa na ishu ya Abraham Babu iliyozaa hii dhana ya kwamba Wangazija wote si raia, na mtiririko huu umekuwa ukionekana katika mazingira ya nchi yetu kwa miaka mingi sana, kwamba pengine jamii inaweza ikaathirika kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu tu ya maamuzi aidha ya kosa la mtu mmoja, kama lilikuwa ni kama ni kweli ni kosa, na likaathiri jamii kwa ukubwa sana. Tumeyaona hayo katika mitafaruku yetu ya kisiasa, pengine lilompata Maalim Seif la CCM na uongozi wa serikali kutokuelewana huko likaathiri jamii, ikaleta Upemba na Uunguja wa ajabu, ambayo ingawa mambo haya yalikuwepo huko mwanzo, lakini yalishamiri zaidi. Lilokuja likazua hisia za mauaji kwenye mapinduzi na Waomani yakapelekea maafa kwa raia waliokuwa hawana hatia kwa sababu ya Muomani kuwepo Zanzibar. Halikadhalika unaweza kuyaangalia hayo katika nyanja chungu nzima. Sasa mambo haya mimi nadhani yamefikia wakati ya kuweza kupatiwa suluhisho la kisheria, na hili la uraia nadhani liko wazi. Tanzania policy ya uraia iko wazi kwamba kuna uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi, Uraia wa kuomba. Sasa nadhani uligusia hapo mzee wetu kwamba kuna wapo walioomba lakini maombi yao hayakupita. Sasa sababu za kwa nini hayakupita, nadhani hayo ni masuala ya department ya uhamiaji, na ingelikuwa vyema kwamba wao pengine wangeweza kutoa taarifa ya kwa nini waliomba hawakupata taarifa, na nadhani hapa ingelikuwa ni vipengele ambavyo wakuu wa nchi wangeweza kuvigusia, kwa sababu inaonekana ile suala lipo in progress. Lakini zaidi ningependa kusema kwamba kuna hizi swala leo yamegusiwa hapa ya kwamba raia wa Komoro walikuwa ni watu wa raia wa Ufaransa, kwa hivyo hawakuweza kupewa uraia katika nchi ya Tanzania. Niseme kwamba pengine labda kulikuwa na kipengele cha kwamba wao wakiwa ni raia wa nchi nyingine, na kwa vile Tanzania haikubali uraia wa mtu mwingine, pengine hicho pia kilizuia. Hii ni assumption yangu tu binafsi katika maelezo ambayo kwamba uliyatoa, pia baadaye tutapata ufafanuzi. Lakini zaidi ni kwamba tumekuwa tukizungumza, Dr. Shein, Dr. Hussein wamelizungumzia suala hili. Hawa viongozi wetu hawana rungu la kutoa suluhisho, na mimi katika dhana hii naweza kusema mambo mengi sana yanayohusu mitafaruku ya uraia, hata hili la uraia pacha lina utata kwamba upande mmoja au mwingine unamvuta mwenzake kwenye maamuzi, kwamba huenda pengine Zanzibar ina suluhisho ya lawa ndugu zetu wa Ngazija wa Komoro, lakini mustakabali mzima wa uraia na sheria za uhamiaji kwamba ziko chini ya muungano, chini ya serikali ya muungano, hazipatiwi ufafanuzi kwa sababu kuna mvutano hapa, mvutano tuseme wa hisia za woga, mvutano wa hisia za historia, kwa sababu Zanzibar na Komoro tusiangalie tu katika hili suala la Wangazija wachache, lakini kuna historia ya elimu kubwa sana na maulamaa wengi sana ambao walinufaisha Zanzibar, walinufaisha Afrika ya Mashariki, ya Kati na kwengineko kwa kutoa waulamaa wakubwa sana. Tunawajua maulamaa wengi, hatuna haja kwenda kwenye mrengo huo, ambao walinufaisha elimu na kuleta maendeleo ya mapinduzi ya ufahamikaji wa elimu ya Kiislamu na hata hii ya kisakula.
Eh, Shehaji, Samahani kama ulikuwa una comment, naomba nikukatishe niwape fursa wengine, pengine wanataka kuuliza maswali, alafu utakuja kutoa mchango wako kwa kirefu baadaye.
Naam. Haya basi, naomba nikatishe hapo.
Okay, sawa, asante.
Ndugu Hilmi, kidogo naweza kunipa nafasi ndogo niseme, niongeze?
Naam, naam, karibu.
Safari moja naendesha gari nilipita no entry, na si tabia yangu, lakini ilikuwa kwamba ile njia ya ambayo ndio nipite entry ilikuwa kuna magari, ikabidi nigeuze nipite no entry. Nilipopita no entry nakutana na traffic akankamata. Kumkamata nikamwomba radhi, nikamwambia hili ndo langu la siku ya mara ya mwanzo. Akanambia umekosa, umekosa tu. Kwa hivyo akawa anachukua vielelezo vyangu, jina nikamwambia, umri nikamwambia. Akafika akanambia kabila lako, mimi nikamwambia Mzanzibari. Akanambia hakuna kabila Mzanzibari, wewe sema kabila lako. Nikamwambia basi kama si Mzanzibari, wewe unalijua kabila langu. Akanambia wewe Mngazija. Nikamwambia imehusu wapi? Kwetu wapi mimi Mngazija? Wewe Mngazija bwana, mimi naandika Mngazija. Nikamwambia ukiandika mimi nitakataa, mimi si Mngazija, mimi Mzanzibari. Mimi nimezaliwa hapa na wazee wangu wamezaliwa hapa, tukavutana, lakini hajakubali, akaniandika kwamba mimi ni Mngazija. Nafikiri ilikuwa ingeleta utata nilipokwenda kule ambapo kwa traffic kwenyewe ni bwana mzee wetu huyu, bwana mzee wa mazingira huyu, ikafutwa, lakini tulishindana sana manake mpaka mtu anakuja na dhana kwamba wewe ni mtu fulani, wewe ni la. Sasa imehusu nini? Kwani mimi si Mzanzibari? Kwa nini nakosa haki zote za Uzanzibari? Na kama hivyo tulivyozungumza wazee wetu tele kina Maalim Abudu Maalim. Mi nitakupa mfano mmoja, si kwamba najisifu. Ulipoondoshwa mtihani wa Cambridge Examination ambao Zanzibar wakifanya mtihani huu, Mwalimu Nyerere alipotengeneza delegation ya kutengenezwa mkutano mnini mtihani wa East Africa, Baba yangu ndo alimchagua yeye, Mwalimu alimchagua yeye awe nani, awe ndo ni kiongozi wa msafara huo kwenda Nairobi, na ndio kisa cha babangu ya kufarikia Nairobi. Alikwenda anaiwakilisha Tanzania katika kusimamia hii, na yeye alikutana na Nyerere Makerere, alikuwa anamjua, na mwenzake mkubwa alikuwa nani, Aboud Jumbe. Kwa hivyo unajua haya masahibu yanotukuta yanataka usuluhisho wa moja kwa moja, na naamini kwa sasa hivi tunatupa karata yetu ya mwisho kuonana na mheshimiwa rais wetu alikuwa sasa hivi Dr. Hussein Mwinyi, tunatupa karata yetu ya mwisho. Tukishindwa hapa basi ndo tumeshindwa moja kwa moja, tumeshindwa moja kwa moja kwamba kuna wengi wataendelea kwamba hawajulikani, watakuwa ni wahamiaji wasiohamishika, na itawabidi wakate uraia, itawabidi wakate uraia au wakae hivi hivi tu, hawezi kusafiri, hawezi kufanya chochote, ni yupo tu, na siku atodakwa kikweli kweli ndipo atapohamishwa.
Asante sana Sheikh Hamza, na inshallah Mungu ajalie iwe ni karata ya ushindi, isifike huku kwamba mwende mkaanguke moja kwa moja.
Wewe umecheza hadi 60 eh?
Naam.
Umewahi kucheza hadi 60?
Naam, nimecheza.
Wahadi 60 unaweza kuwa na re ukawa na seti ukawa na mzungu wa nne na mzungu wa tatu na mwenzako akashinda, wewe ukashindwa. Kwa hivyo hii karata hii bado ina utata hii, hatujui maanake tunazitupa kila wakati tunapozitupa, lakini hatushindi hadi 60.
Ndio tunaomba dua inshallah iwe ya ushindi, manake hiyo ndio kwa sababu waona wenzetu wapo katika kwa sababu pengine wewe unawezekana ukaona mizizi mirefu kuliko mimi, lakini mimi sijawahi kukutana na kadhia hiyo ya kuambiwa kwamba mimi hapa si kwetu na kunyimwa hati ya kusafiria.
Ngoja ngoja, Hilmi, mimi nikwambie, kwa nini paombwe dua penye haki eh? Panapoombwa dua penye utata, lakini hii ni haki eh. Kwa nini paombwe dua? Ni mtu kupewa haki yake tu, hakutaki dua, hakutaki halal badiri, hakutaki kusoma, hakutaki chochote, ni apewe tu mtu haki yake, ndio kinachotakikana.
Basi kwa idhini ya Allah haki itasimama. Nafikiri
Sasa umesema, lakini unaomba dua katika nini haki yako? Yaani wewe unachukua kadi yako ya ATM unakwenda kuingiza na huku unaomba dua, ya Rabbi jalie pesa zitoke, wakati pesa zimo mule ndani, haki yako wewe mwenyewe, sikutia nini password yako tu ukatoa pesa. Kwa nini uombe dua katika haki yako?
Ili usisahau password.
Eh,
Lakini naomba kidogo kuzungumza kabla sijaelewa.
karibu.
Nilikuwa ninasema kwamba ambacho amekizungumza Mohamed Saleh pale mwanzoni kwamba tuna tabia sisi Wazanzibari ya kuto kushirikiana kwenye kudai haki yetu zile zinazohusu ubaguzi, kwa sababu huu ni ubaguzi wa wazi. Ndugu zetu wa Kingazija wanabaguliwa, lakini makundi mengine katika miongoni mwa makundi ya Wazanzibari ambao sio hawana asili ya Kingazija, sisi Wapemba kwa mfano, au watu wa Kaya, watu wapi, watu wapi, wanajiona kwamba ili si jambo, ili jambo la Ngazija peke yao, ili wachie watashughulika nalo. Na hivyo ikitokezea ndugu zetu wa Kihindi pia, kwa mfano Magoa pia wanapata tatizo hili, lakini mjadala haupo kuhusu Magoa au kuhusu ndugu zetu wenye asili ya Kimakonde pia tatizo hili wanalipata, lakini hatuna kama alivyozungumza pale nani Mohamed Saleh, tuna hulka ya kutokuwa pamoja katika kupigania mambo ambayo yanatuumiza kwa mmoja mmoja, tukidhani kwamba ni kundi fulani ambalo linapata tatizo hili. Tu watu wachache sana Wazanzibari hata hatufiki milioni 2, lakini bado ndani yake tumegawiwa katika makundi kama haya ambayo inapokuja suala kwamba tunakosa haki zetu, hatusimami kama kundi moja tukawaini pengine kwa mfano vyama vya kisiasa au vitu vingine, sio ile haki ya kijamii kama Wazanzibari. Na vyama vya kisiasa vimetugawa bila shaka, hatupo katika chama kimoja sote au katika makundi ya kidini na kadhalika. Sasa hapa ndo tunapokuwa tunazidi kuumia. Mimi nadhani kwamba ule wito ambao kutoka Mohamed Saleh pale, labda upe sehemu mjadala wetu katika kuzungumza hapa, maanake hata hili swala, kwa mfano, kuna watu ambao wananyimwa vitambulisho vya Zanzibari mkazi hadi hivi leo kwa sababu hiyo ya uzao wao pia, lakini hatusemi pamoja kama nchi tunazungumza, tunaachia vyama vya kisiasa au makundi fulani ya watu wazungumze. Nadhani kwamba ni miongoni mwa mtihani ambao umetukumba sisi Wazanzibari, ingawa ni wachache, tunajinasibisha na mambo mengine ya utukufu ya uzalendo na kuipenda nchi yetu na kadha wa kadha, lakini inakuja haki za kimsingi za kiraia za kundi moja moja zinapokanyagwa, Hatusimami wamoja. Mimi ndio hofu yangu ambayo pia kama ilizungumzia pia Mohamed Saleh, alafu inshallah nitarudi.
Asante Sheikh Mohamed.
Endelea kumoderate.
Ingawaje hili la vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi si swala tu kwamba la labda ni Upemba, hasa nafikiri hasa hasa hii shabaha yake kubwa ni kwamba wanatizama mrengo wa kisiasa. Maanake inawezekana ikawa ni Mpemba, lakini wakiwa na wana imani kwa yakini kwamba wewe ni mtu ambaye unaunga mkono chama kilichoko madarakani, basi hutasumbuliwa kupewa kitambulisho. Hili zaidi limekaa katika mrengo wa kisiasa. Kabla sijampelekea Sheikh Hamza Rijal akatupa maelezo zaidi, ni muombe kaka yangu Ismail Jussa, labda sijui ana mchango wowote au comment yoyote katika maelezo marefu aliyotoa Sheikh Hamza Rijal. Sheikh Ismail, ipo karibu.
Naam, Hilmi, asante. Wallahi na mimi kwanza nimshukuru Sheikh Hamza kalitendea haki na kalitolea ufafanuzi wa kihistoria na kwa utulivu mkubwa na kasimama katikati, kwa sababu mambo haya nadhani ni muhimu. Mara nyingine tusichanganye hisia, yani sentiments na uhalisia, na vile vile mara nyingine tusichanganye masuala ya sheria na utashi wa mtu binafsi, kwa sababu nafurahi kwamba Sheikh Hamza akasema hapo kwamba ukizama katika historia wako watu, na ndo binadamu tulivyo, kila zama huja na mambo yake, ambao walikuja kutoka katika visiwa vya Komoro wakahamia hapa, lakini wakang'ang'ania ule utambulisho kwamba wao ni raia wa Ufaransa, na pengine ilikuwa ni fahari tu mtu ya historia yake ambayo hata si yake, ni kwa sababu tu ya mzungu aliokuja kututawala. Lakini nimefurahi katika maelezo ambayo hata ukizama katika vitabu vingine yanatajwa kwamba pamesemwa hapa kwamba wengine wamekuja wakati wa Said Said bin Sultan. Sasa mtu ajiulize hilo kwamba ikiwa tunazungumzia wakati wa Said Said bin Sultan, Said Said bin Sultan amekuja Zanzibar mwaka 1828 na akahamishia makao makuu ya utawala au mji mkuu wa utawala au capital kuja Zanzibar mwaka 1832. Zanzibar imekuja kuwa mahmia ya Mngereza mwaka 1890 baada ya kuwa kishatawala Said Said bin Sultan, katawala Said Majid bin Said bin Sultan kisha kufa, katawala Said Barghash bin Said bin Sultan kisha kufa, katawala Said Khalifa bin Said bin Sultan kisha kufa. Ni zama za wakati wa Sultan Said Ali bin Said bin Sultan ndio walioingia mkataba wa mahmia na Uingereza. Sasa ndio wale niliposema mwanzo katika maelezo yangu kwamba bahati mbaya mahusiano ya jamii za ukanda huu wa mwambao wa Afrika Mashariki yamesarifiwa karne na karne kabla hata ya kuja wakoloni wa Kiingereza. Vipi tunakubali? Mimi nang'ang'ania pale pale kwenye hoja ya kisheria, vipi tunakubali kuendelea kutawaliwa na misingi ya kisheria iliyoachwa na wazungu waliokuja kwa ukoloni kwa nguvu? Maana hatukuchagua sisi. Mkomoro hakuchaguliwa atawaliwe na Mfaransa, wala Mzanzibari hakuchagua awe atawaliwe na Mngereza. Ilikuwa ni wazungu kwa kutumia mabavu na nguvu walizokuwa nazo au hila na ujanja hapa na pale, wameingia kuzitawala nchi hizi. Sasa vipi leo, hata kama baadaye, kama ilivyokuwa kawaida binadamu wamejinasibisha na tawala hizo, baadaye tunasema tumejikomboa na nchi zote ziko huru, tunaendeleza sheria kwamba huyu alikuwa raia wa Mfaransa hafai, mwenye raia wa Uingereza anafaa. Kigezo gani? Kigezo iwe kwamba ni fahari ya nani alitutawala? Hakiwezi kuwa ni kigezo cha ufahari cha watu ambao wanajihesabu kwamba ni waungwana. Kwa hivyo hilo moja ambalo limetaka kulisema, lakini of course narudi pale aliposema Hamza Rijal kwamba ikiwa wako ambao wao waling'ang'ania watakuwa wameng'ang'ania wao, lakini hata hilo mengesema kwamba hata kama waling'ang'ania Ufaransa wao, baada ya uhuru tulipaswa, maadamu sasa kuna kizazi ambacho kinajitambua kama ni Wazanzibari, tungepaswa kuwa na suluhisho la kisheria la kumtambua kila ambaye anataka kuwa Mzanzibari, alimradi kazaliwa Zanzibar au mmoja wa wazazi wake wamezaliwa Zanzibar, kama ambavyo ni kanuni za kimataifa katika masuala ya uraia na uhamiaji zingetumika zikawatambua kulimaliza suala hili. Na nitaka pia kuna vitu niliviacha pale mwanzo just kwa kuonesha mnasaba wa kihistoria katika hapa na pale. Haya masuala unajua, kwa sababu kama sema tunaletewa mambo ya Waingereza wengine si mageni labda kwa jamii fulani. Nilikuwa wakati fulani nafanya naangalia mambo ya historia, Kuna kitu kimoja wengi wetu hawakijui. Unajua Zanzibar ilitambua sheria za Kiingereza kupitia kitu kinachoitwa Order in Council ya mwaka 1924, na katika kitu hichi, kwa sababu tuli import, tulileta sheria za Kiingereza sio kutokea Uingereza, lakini tuliziingiza kupitia sheria zilizokuwa zikitumika India ambazo nayo ilikuwa chini ya Mngereza. Sasa katika swala hili kuliingizwa kitu katika ile Order in Council ya mwaka 1924 kilichokuwa kinaitwa dual jurisdiction, na hii iliwapa haki ya hadhi ya namna mbili watu ambao walikuwa na asili ya wakati huo bado ilikuwa ni India kama ni nchi moja tu yote kwa ujumla wake ambao ilikuwa ikitawaliwa na Mngereza. Lakini wakati mabadiliko ya kisiasa yanaanza Zanzibar na panazungumzwa haki ya kupiga kura, swala hili likaibuka wakati India tayari imeshapata uhuru mwaka 1947, na kama tunavyojua sote, baada ya uhuru India iligawanyika baina ya India na Pakistan. Sasa likaja suala kwamba wakati ule hii dual jurisdiction iliyowekwa mwaka 1924 inaendelea, na hii haki ya kupiga kura itawahusu watu ambao wanaitwa Wazanzibari lakini wamejiingiza katika mamlaka zenye hadhi mbili, yani dual jurisdiction kwa Order in Council ya mwaka 1924, na ilikuwa vuta ni kuvute kwamba hawa je, wamekubali? Kwa sababu Zanzibar pamoja na kwamba ilikuwa chini ya Mngereza, lakini ilikuwa na decree yake kama nilivyoitaja pale mwanzo ya mwaka 1952 kwanza, ambayo ilipitishwa na Sultan, ambayo kigezo kilikuwa ni utiifu kwa sultani kama ni raia wa sultani, lakini ikawa mzozo na hatimaye miaka ile ya 40 mwishoni, wakati tunazungumza habari ya kupiga kura, pakawa na mvutano, ikaja ikamalizwa na hayo marekebisho ya sheria mwaka 1952 ambapo iliondosha hiyo dual jurisdiction na ikawapa haki watu wote ambao wana asili ya India au Pakistan, kwa wakati huo zishakuwa nchi mbili, wakeshajitambulisha na wakakubali kwamba wao ni watiifu kwa sultan, basi wanakuwa na haki ya kuwa Wazanzibari, na ikawekwa hivyo kisheria kupitia sheria ya mwaka 1952. Hoja yangu nini hapa? Hoja yangu ni kwamba tunayo precedent, tunalo tukio la kihistoria la kitu kama hichi kimemalizwa, hata kama hapo angalau hapakuja kuwa na hoja ya raia wa Mfaransa, Mngereza, maanake wote walikuwa ni raia wa Kiingereza, lakini hoja ya msingi ilikuwa ni utiifu kwa mtawala wa Zanzibar kwa wakati ule, ikawatambua, na hayo yamerekodiwa katika maandishi mbalimbali ya kihistoria. Sasa hoja yangu ni kwamba kwa msingi huo huo, ndio maana mimi nachosema, na hapa mimi nitoe indhari, kwa sababu sisi tutakuwa ni washereheshaji, pengine tunaotoa maoni, lakini kwa jamii yenyewe ya Wazanzibari wenye asili ya Kingazija, mimi niwaombe sana kwamba wakati umefika, baada ya kauli hizi, wasikubali swala hili likamalizwa kupitia ad hoc measures. Na ad hoc measures nakusudia nini? Kwamba kwa mfano kadhia zinazotajwa hapa kwamba inamhusu mtu fulani akamaliziwe kadhia yake, au ikatajwa kwamba basi iondoshwe suala la kulipia katika kukata tajinisi ili watu wote waombe uraia bila kulipia. Tukifanya hivyo, bado tutakuwa hatujaweka msingi wa kisheria wa kukubali kwamba kama ilivyokuwa watu wengine wote ambao wamezaliwa ndani ya Zanzibar na wazee wao angalau mmoja amezaliwa Zanzibar, hawa wana haki ya uraia. Tukifanya vingine, itakuwa kesho anaweza kupewa huyu, baadaye kizazi kikaja kikasumbuliwa tena, kwa sababu kama ulivyosema, ukikata uraia wa tajinisi, sheria za nchi nyingi duniani, uraia wa kuandikishwa, kwa maana uraia wa tajinisi haurithiwi. Uraia unaorithiwa ni uraia wa kuzaliwa. Kwa hivyo itabidi wale waliokata tajinisi mwanawe aendelee kuwa na nani, apate kwa kuzaliwa, lakini pia kwa sababu ya tajinisi, pengine mpaka ije ifike kwa wajukuu huko ndio ije itambulike kwamba tayari keshapata naye uraia wa na hatujui huko mbele kutatokea nini. Kwa hivyo nasema wakati sasa hivi masuala haya kuna zungumzwa utayari, basi pang'ang'aniwe hasa kwamba hili swala lazima lifanyiwe kwa marekebisho ya sheria ya uraia, kuwatambua mahsusi watu hawa kwamba wanapata uraia wa kuzaliwa kwa misingi ya kuzaliwa kwao bila ya kujali misingi ya kwamba alikuwa raia wa Mfaransa au raia wa Mngereza. Na hili again, ukirudi katika sheria ambazo zilikuweko katika miaka ya awali ile ya 50 na zaidi miaka 60 kwetu sisi, Utakuta ilikuwa ni dasturi kwamba zile nchi ambazo zilishakuwa huru za zilizokuwa zikitawaliwa na Mngereza zilikuwa zinatambuliwa katika sheria za uhamiaji na sheria za ukazi kama ni ya Jumuiya ya Madola. Kwa hivyo kila nchi nyingine ikipata uhuru ambayo ilikuwa haijapata uhuru wakati sheria ilipopitishwa, kunafanywa marekebisho nayo inajumuishwa katika zile sheria ambazo wanapata fursa maalum. Sasa hapa hata tuzungumzie fursa, kama alivyosema Hamza, kazungumza vizuri sana, tunazungumzia haki ya watu ambao wana vizazi pengine zaidi ya vitatu vinne wamezaliwa hapa Zanzibar. Lazima tudai kwamba liwekwe kisheria ili limalizwe once and for all, moja kwa moja, lisije likarudi likawaathiri vizazi vingine. Na nimalizie katika hili kwa kusema kwamba ni bahati mbaya hiyo mikono ambayo tumepitia tu, lakini ukienda katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1963, katiba ya uhuru ya Zanzibar, na hata namna zile muundo wa katiba ulikuwa tofauti, ulianza kwanza na uraia, tofauti na siku hizi katiba zetu zinaanza kwanza na kutambua eneo la nchi. Humu kwanza inaanza na uraia, na ilikuwa inasema kwenye kifungu cha kwanza cha katiba ya Zanzibar mwaka 63 kwamba every person born, whether before or after the commencement of this constitution, within the dominions of the Sultan shall be a Zanzibar subject by birth. Yani Mzanzibar, mtu yoyote, sio mtu yoyote ambaye amezaliwa kabla au baada ya katiba hii kuanza kutumika ndani ya mamlaka ya sultani atahesabika kwamba ni raia wa Zanzibar kwa kuzaliwa, mradi tu, inasema provided that a person shall not become a Zanzibar subject by virtue of this section if at the time of his birth, A, neither of his parents is a Zanzibar subject and his father possesses such immunity from suit and legal process as is accorded to the envoy of a foreign sovereign power accredited to Zanzibar, or his father, you know, B, or B, his father is an enemy alien and the birth occurs in a place then under occupation by the enemy. Sasa ukikitafsiri hichi kinazungumza wazi watu ambao waliozaliwa Zanzibar lakini hawatastahiki kuwa Wazanzibari wa kuzaliwa, waliowekewa kizuizi ni watu wa namna mbili tu, ni ama ambaye wazazi wake wamechukua nani kinga ya kutoshtakiwa na ikihusishwa na mamlaka ya dola ya nje. Hawa ni wewe, mara nyingi ni wale watu ambao wako katika ofisi za kibalozi za nchi za kigeni. Kwa hivyo hata wakizaliwa hapa hawapati haki za uraia wa hapa, bado wanahesabika uraia wa nchi zao, au kama ilivyosemwa hapa kwamba wawe ni baba yake ni mtu anayehusishwa na adui ambaye kuzaliwa kwake huyo mtu pamoja kwamba kazaliwa kumefanyika katika eneo ambalo lilikuwa chini au limehudhiwa na adui. Sasa ukiichukua hivi, ambao huu ndio ulikuwa msingi wa kuingilia katika uhuru wa Zanzibar mwaka 63, utakuta kwamba haujabagua swala la Commonwealth wala si la Commonwealth. Kuna ibara nyingine ndogo tu, wala sitaki kuisoma sababu sitaki kupoteza muda tena, ambayo ni ibara ya tatu, ilikuwa inazungumzia naturalization of aliens, yani wageni kuweza kupewa tajnisi, na imetaja kwamba waziri mwenye dhamana ya masuala ya uraia na uhamiaji kwa wakati huo alikuwa na mamlaka ya kutengeneza kanuni za kuwaingiza watu kama hao. Lakini kwa hii ibara inayoifungua katiba ya Zanzibar mwaka 63 ungesema watu wote mradi walikuwa wamezaliwa ndani ya mamlaka ya sultani akiwa ndo mtawala wa Zanzibar kwa wakati ule, na kama alivyosema, hii si hoja, maanake wakati ule kwa ndo mfumo wa utawala, basi wote mradi wamekubali hapa ni kwao na walikuwa na utiifu, wanakuwa ni raia. Sasa kwa nini tena leo badala inaenda kutumika kama ni kikwazo? Maana nikasema kwamba kama iliweza kufanywa hiyo 1952 kulingana na watu ambao walikuwa na asili za India na Pakistan, wakakubaliwa mradi wana utiifu kwa sultani, na ikarudishwa nyuma kwa vizazi na vizazi. Hivyo hivyo inawezekana kwa kufanya marekebisho ya sheria za sasa. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu waliokuwa wanahusika, kwa sababu bahati mbaya katika hili hata tukisema kama alivyosema Mohamed Saleh hapo kwamba hatusaidiani sisi wengine tumesimama na tukahesabiwa. Tena nimesimama katika baraza la wawakilishi kipindi ambacho kuna wajumbe wa baraza la wawakilishi wenye asili za Kingazija na hawakuthubutu hata sio kulisema tu, hata kuniunga mkono katika hoja yangu kwa sababu ya kulinda watu maslahi au kwa sababu ya woga. Lakini sasa hivi tunalizungumzia hili kila tukipata fursa. Mimi nadhani wale ambao wanakwenda kuzungumza mamlaka za serikali wakiwakilisha jamii hizo wadai kwamba swala hili limalizwe kisheria ili kusudi lisije likamalizika leo kwa kizazi cha sasa likaja likarudishwa tena huko mbele likawatafuna kizazi ambacho kinakuja baadaye. Hayo mimi ndio mashauri yangu, sababu kama ulisema tuna precedent Zanzibar Ya 1952, swala lilomalizwa kwa mujibu wa sheria, na vile vile kuna katiba 63. Tuna haki kabisa kudai kwamba swala hili lifanyiwe marekebisho maalum ndani ya sheria ya uhamiaji, kuwatambua wote ili kuendelea kuondolea bughdha hii na kuwaondolea unyonge na idhilali hii ya kuwafanya si raia wakati wamo ndani ya nchi yao wenyewe, nchi yao na nchi ya baba zao na babu zao na bibi zao, kwa kuzaliwa na kuzaliwa vizazi na vizazi katika Zanzibar hii. Shukran sana.
Asante sana ndugu Ismail Jussa kwa mchango wako mzuri ambao ni wa kitaaluma zaidi, na nikiri kama maelezo ya Sheikh Hamza Rijali nilikuwa sijui lolote katika hili, na hata hayo uliyoeleza hapa, maanake inaonekana wazi kwamba lao ingelikuwa kuna nia njema, basi ilipaswa miongoni mwa vifungu vya sheria ulivyovitaja vya hiyo katiba ya uhuru ya 63 ya Zanzibar ingelifuatwa hiyo tu kwamba watu wote wapewe hiyo haki, wawe ni Wazanzibari kamili, waendelee na mambo yao, manake ni Wazanzibari kwa yote isipokuwa linapohusika suala la uraia, na ni watu ambao tayari washaijenga nchi wao pamoja na wazee wao. Nafikiri si swala ambalo linakubalika kwa binadamu mwenye hisia kwamba mpaka leo kama kisa kimoja.
Samahani Hilmi, samahani. Na hapa naomba, unajua hivi tukiendelea kuzungumza, mimi samahani nakaa kwenye technical side, tukiendelea kuzungumza mchango wao, tunazungumza kama vile ni community ambayo haina haki, tunataka kuihalalishia haki kwa sababu ya michango yao katika jamii. Si sahihi. Umeona, tukianza kuwapima hivyo tunawaweka kama vile ni tofauti. Hiyo mchango, kila mtu katoa mchango katika, tunazungumzia haki zao. Na nimalizie, umezungumza Hilmi kuhusu sheria, ndio maana najiuliza kwamba kuna kitu gani katika hili, kwa sababu ukenda katika Zanzibar ilitengua katiba 63 lakini ikabakisha sheria nyingine zote baada ya mapinduzi, ukiondoa sheria chache ambazo ziliachwa. Baada ya muungano, ukisoma sheria ya uraia ambayo imefanyiwa marekebisho katika miaka ya karibu, bado inatamka hivyo hivyo kwamba kila mtu ambaye alikuwa ni raia wa Zanzibar wakati wa kuundwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alikuwa raia wa Tanganyika anaendelea kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hawa waliokuwa raia wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya 63 na sheria ya mwaka ya Nationality Decree kama ilivyorekebishwa mwanzo, waliendelea kuwa raia. Kipi kimekuja kuwafanya wasiwe raia tena sasa? Tukasema inawezekana kuna malengo mengine ndani yake, na haya tunayaona mpaka leo. Kuna watu wengine katika jamii hizi wakienda wakiomba pasipoti, anaambiwa alete cheti cha kuzaliwa chake, cha baba yake, wengine anadaiwa mpaka cha babu yake. Huyo anayemdai cheti hicho pengine yeye mwenyewe hana cha baba yake wala cha babu yake, lakini simply watu wanahukumiwa kwa mujibu wa asili zao, wakati ilipaswa sheria maadamu iwatambua watu wote waliokuwa raia mpaka muungano unafanywa waendelee kuwa raia. Vipi leo tena uanze wewe kuwahoji wakati wewe unayewahoji jamii fulani hizo, kwa sababu pengine ya rangi ya ngozi tu, kwamba huyo hahojiwi. Hatuwezi kupima uraia wa nchi kwa misingi ya raia ya ngozi hiyo, samahani, kwa misingi ya ngozi au rangi ya ngozi ya huyo ambaye tunamwambia. Tukifanya hivyo tunafanya ubaguzi, ni kinyume kabisa na sheria zetu za nchi.
Asante sana kwa ufafanuzi na kuweka masahihisho hayo. Nashukuru sana Sheikh Ismail. Kijibisitu, alafu samahani, atakuja kaka Hamis aliomba dakika 5 lakini zimepita. Kijibisitu, uko karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah, karibu.
Haya, nami sina mengi, nilikuwa na gongelea msumari tu ya wazungumzaji waliotangulia. Kwanza tukianza na ndugu Ismail Jussa, mwanasheria mahiri kabisa, asante sana kwa ufafanuzi wako na nasaha zako za kisheria kwamba suala hili tufe kwa pamoja au tusimame tukiwa tumeshikamana, lakini ile kwamba kenda huyu kapewa kwa upendeleo, naomba tuliangalie upya, tusilikubali, ingawaje ni vigumu. Na hii inaunganisha na pointi ya Bwana Mohamed Ghassani aliyetangulia aliposema kwamba matatizo yetu Wazanzibari tumekubali kugawanywa katika makundi na hivyo basi kushindwa kudai haki zetu za kimsingi ndani ya Zanzibar yetu wenyewe kwa serikali yetu na ndani ya muungano na Tanganyika. Tumegawanywa hivyo. Kwa hivyo nasaha za Sheikh Ismail Jussa zinaendelea pale pale, zinaungana na Sheikh Mohamed Ghassani ambazo zinaungana nazo kwamba kama hatujua kitu kimoja Wazanzibari tusimwangalie kwamba huyu ni nani, yule ni nani, kwa sababu tumbili akisha mwilini, akisha miti huja mwilini. Tuna connect hizo point, na point hiyo pia inanipeleka Hiyo hiyo ya tufe kwa pamoja, tuungane katika kudai haki zetu, inanipeleka kule siku ile tulipozungumza kadhia ya mzee wetu Mbaraka Nshante. Watu, mimi nilipinga sana wazo la kwamba kapata anachostahiki, nikasema ile ni dhulma aliyofanyiwa. Tusimame kidete kama ni watu wa kwenye kupinga dhulma kwa yeyote atakayefanyiwa, hata ikiwa yeye wakati huo alikuwa katika makundi ya dhulma, basi madamu kafanywa dhulma tuipinge. Katika hatua hizi ndio tutaweza kupinga dhulma akifanyiwa Mngazija, akifanyiwa Makonde, akifanyiwa mtu yeyote yule, na tutapigania haki zetu Wazanzibari kama Wazanzibari, na kama wanavyosema wenyewe wazungu, mseme kama mkanitukana wazungu wenyewe, united we stand, divided we fall. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana ndugu yetu Kijimbi Nsitu kwa mchango wako. Karibu ndugu yangu Khamis, alafu tumpe nafasi mzee wetu Hamza Rijali.
Salamu alaikum bwana.
Waalaikum salam warahmatullah, karibu sana.
Asante. Mimi nitachangia kidogo kidogo tu, lakini kabla sijachangia nafikiria kwanza nataka niulize swali, na kwanza nataka nimshukuru mzee wetu mzee Hamza ameeleza hili swala vizuri sana, manake mimi ni mzaliwa wa Zanzibar na nimekulia Zanzibar, lakini sijapata kulifahamu kama alivyotufahamisha Shekhe Ismail. Napenda sana michango yake ya kisheria anavyotuletea, tunafunuka macho vizuri sana. Sasa mimi suala langu ni hili, kwa nini Wangazija? Ndo kitu toka mwanzo nilikuwa najaribu kufikiria mwanzo mpaka mwisho, kwa nini Wangazija? Kwa nini Wangazija? Tuna community nyingi katika Zanzibar zimejenga pale, lakini kwa nini hili swala limekuwa common kwa Wangazija? Tunaweza tukalifikiria generation ya mwanzo, generation ya pili, mpaka sasa hivi tuko katika almost fourth generation ya watu kutoka Komoro, hususan wenye asili ya Kingazija. Kwa nini wao? Labda swala hili ningemwachia Shehe Hamza angetujibu vizuri zaidi, lakini vile vile nataka najiuliza swala jingine. Kwa mfano katika ile miaka ambayo sisi ni vijana kuanzia 1991 mpaka 95 kabla ya uchaguzi, ukichukulia ile history ya misikiti yetu kwa mfano kuanzia tuseme mtu unatoka Kikwajuni bondeni pale kwa Maalim Sule, una walking around mpaka msikiti Makuti, unapita Toboni pale jumba namba 7 na namba 8, unatokezea huku msikiti Mabati mpaka msikiti Maiti kule juu. 90% ya zile kamati za misikiti zilikuwa zinaongozwa na Wangazija na tukitizama asili kubwa ya Wazanzibari hususan hapa mjini, ile kama society au community inaendeshwa zaidi misikitini kuliko katika vilabu vya siasa. Sasa najiuliza masuala mengi tu kama mimi mzaliwa pale Zanzibar mjini, kwa nini Wangazija? Ni kwa sababu ile nguvu yao waliokuwa nayo kwenye misikiti kuanzia maimamu mpaka kwenye kamati, au ile elimu aliowapa Mwenyezi Mungu, kwa sababu walimu wetu wengi ambao wa matuition hawa wa maskuli hawa wale walimu ambao wa kuanzia A level kuja juu walikuwa wengi wana asili za Kikomoro Komoro Kingazija. Sasa mimi najiuliza tu kwa nini wao, kwa nini wao? Labda mngetupa ile jawabu la rahisi rahisi tungefahamu sisi wengine. Wallahi sisi wengine tumekulia Zanzibar, lakini hatuyajui haya mambo. Shukran jamani.
Asante sana ndugu Hamis. Bila shaka Sheikh Hamza Rijal, maswali umeyasikia au swali umelisikia hilo, na pamoja na maelezo marefu na ya kisheria ya ndugu Ismail, bila shaka unaweza ukatupa mchango wako mwingine. Karibu sana.
Unajua, mimi sitoweza kulijibu kwa sababu wenyewe ndo wanalolijua. Mimi naliona tu linatuzunguka, unaona. Sasa wale wenyewe kama tungempata mmoja angekuwemo humu angetuambia hizo sababu, lakini ni sababu zisizokuwa na misingi, ndo unaweza kusema. Huwezi ukasema manake hivi manake vile. Tunaambiwa mmoja katika lililotuadhibu ni ule wakati ilipokuwa tukachume Karafuu, sisi tukakataa, tukasema sisi sio indigenous, tukawa hatujaenda kuchuma karafuu Pemba, na hii ilitajwa katika kikao cha mwaka 1968. Labda vitu vidogo vidogo kama hivi walivyofanya wazee wetu, labda ndio vinatuadhibu, lakini mi sioni sababu, ila tu kwamba kuna watu tu wana mambo yao fulani fulani ndio wanatumia kama ni silaha ya kuwapiga bakora waliokuwemo na wasokuwemo. Hakuna sababu yoyote, sababu ndo hiyo tu, uraia wa kuzaliwa, uraia wa kuchukua, uraia wa kurithi. Sasa unamkuta mtu zote tatu yumo, kazaliwa, karithi, alafu na nini babake kanunua, zote hizo na bado anafanya nini? Anawayawaya. Mi nafikiri sababu kubwa wanaijua hao wanaolifanya hili jambo, lakini kama mimi siwezi kujibu, kwa sababu tizama, mi nitakwambia jambo moja. Mi naingia skuli mwaka 1962, skuli ya Darajani. Katika darasa letu tulikuwa mchanganyiko, kuna Mwarabu, kuna Mhindi, kuna Mgazija, kuna Mhadimu, kuna Makonde, tulikuwa naye Mohamed Makonde. Hakuna hata mmoja aliokuwa anajinasibu kwamba mimi ni fulani, ingawa hichi kitu hatuwezi kukataa. Vilikuwako vilabu, kulikuwako Comorian Sports Club, kulikuwako na Arab Sports Club, kulikuwa na Yasu vile vile, kulikuwa na kinini cha Kismajongoo cha mzee Karume. Watu walijiweka sio kwa kwamba kwa kujibagua, lakini hapa ndo mara nyingi mi hupenda kumnukulu nane, rais wa kwanza wa Sierra Leone baada ya uhuru, Siaka Stevens, What Life Has Taught Me, anasema hajawahi kuona kundi la chui likawa limefatana pamoja na kundi la simba au la kundi la simba limefatana na paa. Anasema hata maumbile sio kwamba yanabagua, lakini yanaonyesha ule mgawanyiko namna ulivyo, na analeta conclusion kwamba watu watakuweko huyu kwa kwao Mandinga, fulani Hausa, Bambara, lakini kule tuweke pembeni, tuwe kitu kimoja, na sisi ni watu wamoja. Kwa hivyo kusema huyu nani yule nani yule nani ni mambo yasofahamika. Sasa tizama, hata Magoa sasa hivi hawamo tena katika adhabu ile. Magoa wamefall moja kwa moja katika kama alivyoeleza nani Mheshimiwa Jussa hapo kwamba wao wanahesabiwa ni Wahindi tu, waliobakia ni hizi jamii mbili tu za Kigazia na Makonde. Halafu mitakwambia kitu kimoja. Tunaye balozi wa Komoro, mi nafahamiana naye, yeye mara moja akatuita diaspora, akaambia sisi diaspora bana. Nikamfahamisha na halitumii tena neno diaspora, nilimwambia na akakubali. Tumewahi kuzungumza naye kwamba bwana we, hebu nenda huko juu ukafahamishe kwamba bwana we, hawa ni wazalia hapa, na akafanya. Simtoi shukrani na akafanya, kenda kaeleza, kaonana na wakuu. Kwa hivyo sasa ndio tunatupa karata yetu ya mwisho, tunatupa karata yetu ya mwisho, na hapo tupojua kuna wakati tumefika wenzetu kina Mohamed huyo kina Abdullahi yuko Sweden, tulifika tukasema hili swala tulisukume kulipeleka mbele kabisa, tujue moja potelea mbali, lakini wengine wakasema la, huu sio wakati, hebu tuendeni taratibu, tuone tutafika wapi. Niliwahi kukutana na binti mmoja alikuwa anafanya utafiti kwa hao wahamiaji wasiohamishika kama wanavyoitwa. Yeye anafanya alipewa kama ni mshauri mwelekezi, ni consultant wa shirika lile la wakimbizi ile UNHCR. Akasema hili swala lenu mimi linanishinda kuliona, kwa wengine ni tabu, lakini la kwenu ni si swala kabisa, ni kitu kwamba ni kusogezewa haki yetu. Ndio hapo Jussa aliposema sasa sisi tusione tunakwenda kugombania hili jambo kwamba tufanyiwe fadhila kwa sisi, hili suala lifutwe, liwe huyu si tena Mgazija, huyu awe Mzanzibari.
Basi likekwa hivyo kisheria likafutwa, lakini tusisahau suala hili niliko katika muungano, linaratibiwa na nani? Linaratibiwa na ofisi ya mambo ya ndani. Kwa hivyo hapo tu ndo sasa hivi tuende na tuwe makini, tujue nini tunafanya, nini tunazungumza. Hili upo?
Naam, nimekupata vizuri kabisa, nipo.
Ah, basi wewe niulize tu, mimi nitajibu. Mimi niko ndani huku.
Asante sana Sheikh Mohamed, kwa muda mrefu naona umekuwa kimya. Una comment yoyote kutokana na maelezo marefu ya Sheikh Hamza na ya kina pamoja na maelezo ya kisheria kabisa aliyotoa ndugu Ismail?
Wallahi sina maelezo zaidi, ni kwa hakika sina, naendelea kujifunza manake kama walivyosema wengine hapa, mengi bila shaka ni darasa kubwa sana kujifunza, lakini kwa wengi wetu tumeishi miaka enda miaka rudi ndani ya Zanzibar hiyo, unaishi na ndugu yako ambaye mmekulia pamoja, mmecheza pamoja, jirani, lakini humjui maskini, kumbe anaumia maumivu hayo ya kwamba katika nchi ambayo mmezaliwa pamoja, mmekulia pamoja, mmecheza pamoja, ambiwa yeye si pao. Haya maumivu makali sana ndio ambayo tunajifunza hapa. Kwa hivyo sina la ziada zaidi ya kuendelea kujifunza hapa. Asante Ilmi, endelea kualika wengine.
Asante. Nafikiri tukubaliane kwa sote kwamba tunapaswa tupaze sauti na tuzipaze kweli kweli, manake si hali ambayo inakubalika kama ulivyoeleza kwamba ni mtu ambaye umekuwa pamoja, mmecheza pamoja, mnashirikiana kwa kila hali, lakini mwenzako anavuliwa utaifa wake, jambo ambalo si sahihi, maanake anakuwa na unyonge, kama mkasa ambao aliozungumza mwandishi wa habari Faruk akimuuliza Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwamba kuna mtu ameshindwa kwenda kuhiji, amezuiwa kabisa kwenda kufanya ibada ya hija na ameshajiandaa mtu kwa sababu tu ungazija wake ameshindwa kupewa pasipoti, ameshindwa kwenda kufanya kitu ambacho ni nguzo katika Uislamu. Kwa si mambo ambayo kwa kweli yanakubalika haya. Asante sana. Karibu Ali Saleh.
Asante sana. Alipoleta topiki hii Ghassani leo kwamba ijadiliwe au sijui jana, nikamuuliza tunaenda kujadili nini wakati Rais Mwinyi ameshasema kama litaondolewa, lakini nikamwambia bora amuulize Hamza Rijal, kweli kuna nia na wamefikia wapi? Na kwa kweli nimefurahi kwamba limeletwa leo kwa mara ya kwanza katika Clubhouse ya kusikia, lakini katika wakati ambao tunaweza kusikika sana kuliko mwingine mwingi huko nyuma, kwa sababu ya hii inakuwa recorded, alafu inaweza ikaenea na wakubwa wakasikia, lakini wale ambao watataka kuunga mkono kozi hii ya watu ambao wana kila haki ya kupata uraia lakini hawapewi, watapata fursa ya kuunga mkono. Nachotaka kusema ni kwamba nakubaliana na wote wale waliosema kwamba tulipigania hili kwa pamoja, kwa sababu katika reasoning ya kawaida huone sababu kwa nini raia hawa wamenyimwa haki kwa muda wa miaka yote hiyo. Kwa hivyo si swala la wanasiasa kama previous person ilivyouliza, ni swala ya kila Mzanzibari na kila mpenda haki kwamba tusimame katika hili na tu kila baada ya muda pengine mwezi mmoja, miezi miwili, waandaji wa ukumbi huu warudie tena kuuliza imefikia wapi, ili kama tunaweza kuwa sehemu ya sindikizo, basi tuwe sehemu ya sindikizo. Kama ambavyo mimi nimesema na Ismail amesema, the only thing is a stroke of a pen. Kwa lugha ya Kiingereza manake, kwa Kiswahili manake ni maandishi tu ya kisheria. Sheria ikipita tu jambo limemalizika, dakika 5 tu litamalizika. Kwa hivyo sisi tusukume serikali iende katika sheria, ifanye mabadiliko ya sheria ili haki hii ipatikane, watu waenjoy haki, lakini hasa unaumiza wale ambao ni vizazi ambao wanakuja kuhukumiwa miaka na miaka, wanakosa haki zao. Kwa hivyo mimi nafurahi discussion hii imeendelea leo na inshallah sisi wengine ikiwa patikana recorded tuisambaze kwa wingi sana ili iweze kupata nguvu na mchango wetu ambao wamekuwepo katika kumbi huu uwe ni sehemu ya kumbukumbu kwamba limezungumziwa na tuko au wako nyuma ya Wazanzibari wenzao ambao haki hii walipaswa kuipata jana na sio leo. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Ali Saleh kwa maelezo yako hayo. Mimi nilikuwa na swali dogo, nafikiri litakuwa ni la kisheria, sijui kwa Mheshimiwa Ismail. Kwa kuwa Zanzibar imeungana na Tanganyika na kumekuwa na sijui ni notion au uhalisia kwamba kuna baadhi ya mambo ndugu zetu wa Tanganyika wanayapindisha makusudi ambayo ni ya Zanzibar kusudi kuwafarakanisha Wazanzibari ili uondokane nguvu yao au msimamo wao katika kupigania maslahi ya Zanzibar katika muungano. Sasa nilikuwa naomba kuuliza ili kwa kuwa suala la uraia lipo katika muungano na waziri wa mambo ya ndani anakuwa anafanya kazi moja kwa moja kwamba ni wizara ya muungano na kimsingi inakuwa ni kama tunavyosema kwamba ni wizara ya Tanganyika. Na nafikiri kwamba kutahitajika kauli kutoka huko. Sijui kihisia mnahisi labda wao wanaweza wakaliendeleza au wao wakitaka wanaweza wakalimaliza kwa wepesi kuliko pengine kauli ya pengine Rais Mwinyi au kutoka kwa kiongozi yoyote wa Zanzibar. Sijui umenifahamu swali langu Mheshimiwa Jussa.
Nimekufahamu Hilmi, na nadhani wewe mwenyewe tu umelivika nguo ya kisheria, lakini si la kisheria, ni la kisiasa hilo, kwa sababu hapana sheria hapo, pana siasa. Kwa hivyo nadhani kwanza tuanzie hapo, labda katika kwa ufupi tu kuelezea kuhusu msingi wa sheria zetu. Kama tulivyosema, tuna sheria za Zanzibar, hii ni kabla ya Muungano, na tuna sheria za Tanganyika, halafu kuna mambo yakafanywa kuwa ya Muungano. Kilichotokezea ambacho pengine ndio kinachotuathiri, utakuta kwa mfano nimesoma hapa na sitaki kurejea tena, kwamba ukiangalia katiba ya Zanzibar ya uhuru ya mwaka 63 iliweka vizuri swala hili, lakini kumetokezea mapinduzi baada ya mwezi mmoja, na mapinduzi yalichokuja yakakiondoa kilikuwa ni katiba tu. Katiba ya 63 ilikuwa abrogated, ilisimamishwa, lakini dikrii ya Baraza la Mapinduzi ipo inasema kwamba sheria nyingine zote zilikuwa zinaendelea, na hiyo maana yake ni pamoja na sheria ya uraia wa Zanzibar, Zanzibar Nationality Decree ambayo ilikuwepo. Sasa ungetegemea misingi ya sheria mpya za muungano azizingatie matakwa ya pande zote mbili. Najaribu kufafanua ili kukutosheleza, lakini bahati mbaya sana ni kwamba yalipokuja kufanywa kuwa ya muungano, mara nyingi zimetumika sheria za Tanganyika, kama vile ilivyokuwa mara nyingi tunaingia katika mjadala, sitaki kulifanya kwa sababu ni sio mjadala wake leo hapa, kwamba mambo mengi ya Tanganyika yakafanywa kwamba ndio ya muungano. Sasa nembo ya taifa ya Tanganyika ikafanywa ndio nembo ya taifa ya Tanzania, bendera ya Tanganyika ikaongezewa buluu ikaambiwa ndio bendera ya Tanzania, wimbo wa taifa wa Tanganyika ukabadilishwa ukafanywa ndio wimbo wa taifa wa Tanzania na mambo mengi mengi mengine. Kwa hivyo hata zile sheria, badala ya kwamba patengenezwa sheria kama vile Zanzibar haikuwa na sheria, ikafanywa kwamba sheria za Tanganyika ndio zinabadilishwa kidogo ili kuzifanya kuwa za muungano. Kwa hiyo matokeo yake, ndio maana nimechukua mara nyingi nikikariri neno misingi ya kisheria, kwamba tukatumia misingi ya kisheria ambayo Tanganyika ilirithi katika sheria za mambo ya muungano pamoja na hili la uraia na uhamiaji, ikafanywa kwamba sasa ndo ya pamoja, wakati kwa Zanzibar ilishapiga hatua ya kutambua, kwa sababu kama tungeng'ang'ania misingi ile ya kikoloni tu tungesema waliokuwa raia wa Mngereza tu, lakini katiba ya Zanzibar 63 kama tulivyoiona haikusema hivyo, na hata sheria ya nationality haikusema hivyo. Ilikuja ikawatambua wote, mradi wamezaliwa katika mamlaka ya sultani wa Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa inawapa uhalali wa kuwa raia, na kwa msingi huo nafikiri kuna kitu cha ziada tuseme hapa. Hiyo maana yake nini? Ni kwamba hata mtu ambaye alizaliwa katika maeneo ya mwambao ambao kwa lugha ya sasa tutasema mwambao wa Kenya. Mimi siwezi kuita mwambao wa Kenya maana haijakuwa Kenya wakati huo, lakini walikuwa ni sehemu ya mamlaka ya sultani wa Zanzibar. Kwa hivyo aliozaliwa kule alikuwa ana haki ya kuwa raia wa Zanzibar. Kwa hivyo nachosema kwamba haya hayakuzingatiwa katika ile sheria mpya, lakini hiyo yote historia. Hoja ya msingi ni kwamba madam ni suala la pamoja, Zanzibar ina haki ya kutaka mazingatio maalum katika sheria ya uraia na uhamiaji ya Jamhuri ya Muungano ili kutambua mazingira maalum, isiwe tu kigezo ni kuwa raia wa Kiingereza waliokuwa na asili ya Kiingereza, iwatambue wote. Na kama nilivyosema pale mwanzo, tukenda katika hiyo sheria ilisema wote waliokuwa raia wa Zanzibar Na waliokuwa raia wa Tanganyika kabla ya muungano wanahesabika kwamba ni raia wa Jamhuri ya Muungano. Sasa vipi tena ulibague kundi moja au hata mengine, kwa mfano inavyosemwa hapo wenye asili za Kireno, kwa nini tena uwabague wakati sheria ilikuwa zimeshatambua wote? Sasa kumalizia, umetoa hoja kwamba je, kulimaliza. Mimi nadhani serikali ya Zanzibar inaweza ikalisukuma, lakini mara nyingi tumegundua si kwa hili tu, mambo mengi yanayohusu Zanzibar yakipelekwa huko yanakwamisha. Mnakumbuka mpaka kauli ya Rais Samia siku alipomwapisha makamu wa rais, akamwambia kwamba masuala ya haki za Zanzibar katika masuala ya fedha, wewe ukawatafute wachawi wenzio mulimalize. Kwa hivyo wanatambua swala hili. Kwa hivyo pengine si vibaya swala hili, bali ya kwamba limefikishwa kwa serikali ya Zanzibar kupitia kwa rais, ingawa tulivyoambiwa mpaka sasa hivi na sisi wengine hatujui hizo taarifa za ndani, tumeambiwa tu kwamba limeulizwa katika mkutano na waandishi wa habari. Nadhani pengine si vibaya wahusika pia wakalifikisha kwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Linaweza likaandikwa kwa waziri likaishi hapo hapo. Mambo yetu tunavyoeleshwa tunayajua sisi, waziri wa mambo ya ndani. Mimi nadhani likipata msukumo kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano lina nafasi kubwa zaidi ya kumalizwa, kama alivyosema, kupelekea kubadilisha sera na baadaye kubadilisha sheria zetu kulingana na matakwa hiyo sera kama itakubadilishwa, ili swala hili limalizwe once and for all. Kwa hiyo mimi nadhani ile huko sahihi, yanawezekana yakapelekwa Kizanzibari yakakwamishwa na maofisa, mara nyingine watendaji tu katika serikali ya Muungano, kwa sababu wana maslahi yao mengine, au wanaeleza dharau tu kwamba wanatokana na Zanzibar. Lakini pengine likipelekwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano katika mazingira sasa, pengine lina sababu ya kufanyiwa kazi na likamalizwa ili kuwaondoshea, na rejea tena, idhilali hii na ukandamizaji huu unaofanywa watu ambao ni raia. Maana mimi sisemi kwamba wapewe uraia, maana hawa ni raia, ni swala la kurejeshewa haki zao. Shukran sana.
Naam, asante sana Mheshimiwa Jussa, na nafikiri umetupa mwanga, maanake akili yako imefanya kazi haraka kwamba hata tusimuwaze waziri na midamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ni mama yetu Samia, ni Mzanzibari, basi nafikiri ni vyema akafikishwa yeye moja kwa moja, na inshallah haki hii iweze kurudi kwa hawa wenzetu ambao ni wazee wetu, wengine ni vijana wenzetu, vijana wa Sheikh Hamza Rijali, mimi ni wenzangu kabisa. Naomba nitoe fursa hii kwa dakika hizi za mwisho kabisa zilizosalia karibu dakika 20, nirudi kwa Sheikh Mohamed Saleh atupe maelezo yake ya mwisho kabisa akiwa yuko Zoom, alafu tutarudi kupata kauli za mwisho hapa kwenye jukwaa la Clubhouse. Sheikh Mohamed, naomba mpatie fursa hii Sheikh Mohamed Saleh.
Ya, okay, asante. Mimi nashukuru sana kwa maelezo ya Ali Saleh, ya Sheikh Hamza, Sheikh Jussa, kwa sababu kuna mambo nilikuwa najua, hasa mambo masuala ya sheria ambayo amefafanulia hapa Jussa. Kwa hivyo nashukuru pia wachangiaji wote, kwa sababu naona kama haya mazungumzo ya leo yameleta mwamko fulani miongoni mwa Wazanzibari kuliona hili swala, sio swala hili tu, lakini mwamko katika kuangalia umuhimu wa kuwa kitu kimoja katika kusimamia mambo yanayohusiana na jamii zetu za Zanzibar, sio kwa kuendelea kama ilivyokuwa mpaka sasa hivi kwamba watu wanaangalia mambo kwa upande mmoja mmoja tu. Linapomfika mtu hili inakuwa yeye anahisi halijamhusu mpaka limkute yeye ndo anaamka ala. Kwa hivyo swala la umoja la mshikamano nafikiri lina umuhimu sana, na nashukuru kusikia kwamba hili swala liliwahi kuwakilishwa katika Baraza la Wawakilishi, na nasikitika na naomba samahani Sheikh Ismail kwamba nilikuwa silijui, nimejifunza kwa kiasi fulani. Na katika kulitatua hili swala nafikiri msimamo huo ndio huo ambao wa kwamba kupigania hii ni haki na watu wasikubali kwenda kupewa uraia au kwa mtu mmoja mmoja au kuambiwa waombe, walipe, wanunue tajnisi. Haya mambo yameshapita na wakati. Kwa hivyo sasa hivi wasimame kwamba hili ni swala ambalo linahusu haki yao na sio swala la fadhila. Basi ni hayo tu.
Asante sana kwako na pia kwake Sheikh Mohamed Saleh kwa maelezo yake hayo. Kwa upande wangu mimi kwanza nianze kutoa shukrani kwako Sheikh Mohamed kwa kuandaa kipindi hiki ambacho kimekuja kuyamsha mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, ambayo mazila wanayapitia wenzetu hawa, ambao hii ni haki yao kwa kweli. Na vile vile nimshukuru sana kabisa Sheikh Mohamed Saleh wa Ufaransa pamoja na Mheshimiwa Ismail Jussa pamoja na Sheikh Hamza Rijal kwa kutuletea kwa ufasaha yale ambayo hatukuwa tukiyajua katika maelezo yao ya kina. Mwisho kabisa, mimi nilikuwa naomba tu ninasi kwamba kama alivyosema Ali Saleh, tuandae utaratibu kila baada ya muda turejeshe hichi kipindi kwa kuuliza kwamba je, hili swala limefika wapi, kwa lengo la kuendelea kupaza sauti na lile wazo alilotoa Mheshimiwa Jussa kwamba lifikishwe moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu. Nafikiri ni wazo jema kabisa na liunga mkono. Sasa kati ya Ismail Jussa na Ben Rijal, naomba Mheshimiwa Jussa, karibu tafadhali. Ben Rijal atakuja kutumalizia.
Mimi nitasema tu, mimi sina cha kuongeza, nashukuru tu. Kweli kwa hakika mimi hata sikupangwa kwa msemaji hapa, niliingia kusikiliza, lakini kwa sababu nilikaribishwa nikatoa mawazo yangu. Shukran sana.
Okay, afwa. Ben Rijal, tupe maneno yako ya kufungia kabla sijamrejeshea kiongozi mkuu na mwandaji Sheikh Mohamed.
Nashukuru. Ninachotaka kukisema ni kimoja tu. Mtu kama Ali Saleh, mtu kama Jussa ni wa kuwasiliana na sisi. Najua hii sasa ni wiki ya 8, ndugu zangu, umoja wetu ambao tunawaita Wakfio wa Ngazija hapa Zanzibar wako wanajitayarisha kwenda kuonana na bwana mkubwa. Basi nafikiri hizi input zilizotiwa hapa ambazo Jussa kazieleza kwa kisheria, Ali kazieleza kwa kisheria, juhudi watu wanafanya na tunaendelea kufanya, na sasa tunatupa karata ya mwisho na lugha ambayo inotumika, lugha ambayo inotumika, lugha ambayo inotumika, wanavyoitwa watu hawa wanaitwa ni wahamiaji wasiohamishika. Si walowezi, wahamiaji wasiohamishika. Kwa hivyo ukiileta kwa Kiingereza inakuwa nini? Inakuwa ni stateless. Zanzibar si kwao, Komoro si kwao, yeye ni mtu mwenye kuning'inia. Na kwa ukweli maoni mbalimbali haya yaliyotolewa na uzuri hii inakwenda katika YouTube na katika YouTube inabakia. Watu wengi wataanza kutia comment zao, na comment hazitaki jazba kwa sababu tunatengeneza manake wengi watataka kuzungumza kwa njia ya jazba, na nashukuru wote waliochangia walikuwemo humo, hawajakuwa katika lugha ya jazba, wamekwenda kwamba unatafuta suluhisho, na unapotaka kutafuta suluhisho ni lazima uwe kati kati na kati, na huu ni mfano mkubwa sana tunaupata wakati Bwana Mtume alipotaka kwenda Umra mwaka wa 9, akazuiliwa, akafanya mkataba wa Hudaibia. Ule ni mfano mzuri sana, namna alivyokuwa mpole, namna alivyokuwa flexible, mpaka mwisho akalipata lile ambalo wengine walikuwa hawajaliona. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunatakiwa tufate mifano mbalimbali ndani ya Uislamu, tufate mifano mbalimbali ya kidunia. Kuna kina Madeleine Albright kawa mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa, asili yake Czechoslovakia. Kissinger hivyo hivyo hawajakuwa pale. Kina Einstein wanasifiwa Marekani, katoka wapi? Katokea Ujerumani. Kwa hivyo watu kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, alafu pale pakawa ni kwao, wasikataliwe, ndo kwao, ndo kwao. Maanake kama mimi nafsi yangu sijamuona babu yangu wala simjui, naringia jina tu. Sasa mimi nahukumiwa kwa sababu ya babu yangu ambaye amekufa 1949, ndo nahukumiwa kwa sababu yake. Baba yangu mimi kazaliwa Zanzibar, kazaliwa Funguni, mama yangu kazaliwa Funguni, eneo la Bwawani, bibi yangu hivyo hivyo na ndugu zake wote wamezaliwa hapa hapa.
Mmoja tu bwana, huyo mmoja tu, na hata sijui kaja kutafuta nini huku. Huyu ndo anatuadhibu katika familia. Lakini mi siku zote huwa namwombea dua kwamba aliona tafari hapa, akaenda zake Afrika Kusini babu yangu, alafu akule na kukamshinda akarudi hapa. Yote alikuwa katika kutapatapa na kwa kweli haya yalozungumzwa, hichi kipengee alichokizungumza ndugu Jussa, hichi ndo sasa sisi cha kukifanyia kazi, na naamini kwamba tunafikia ukingoni. Hii safari iliyokuwa refu ya meli 1,000, naona tumeshaingia katika 975 kitu kama hivi, na inshallah tuko katika kumaliza, na nashukuru sana ndugu Ghassani kwamba kaletewa hili shauri kwamba aendeshe hichi kipindi na kalikubali, na tumezungumza vizuri sana na wote waliochangia, na mimi natoa shukurani kwao, na mi nilichelewa kuingia, nilikuwa na shughuli nyingine, na nitaipitia tena katika YouTube nisikilize wenzangu, maanake mimi siku zote napenda kujifunza. Hilmi, asante sana bwana wewe na Ghassani kwa kuweka huu ukumbi na tumeweza kuzungumza, na kushukuruni sana, na nawashukuru wenzangu wote waliochangia, nasema asante.
Shukran sana mzee wetu Hamza Rijal kwa mchango wako na maelezo yako marefu. Sheikh Mohamed, nakurejeshea wewe ambaye utakuwa na nafikiri una maelezo ya fasaha zaidi ya kuwashukuru watu wote katika ukumbi huu hapa hii leo. Karibu.
Ndugu yangu Hilmi, jazakallahu khair kwa kuchukua nafasi ya kuongoza mazungumzo haya tangu nilipotoka pale mpaka sasa nimerudi, na nakushukuru sana kabisa kwa ustahamilivu wako na kwa uweledi kutuendeshea. Nawashukuru sana sana kakaangu Ismail, kakaangu Ali Saleh, sahibu yangu mkubwa na mwalimu wangu na wengine wote ambao wamezungumza, mzee wetu Ben Haidar Kijimisitu, Haji Jingo na wote ambao wamezungumza katika gumzo letu la leo, ambapo tumeangalia kadhia ya ndugu zetu Wazanzibari wenye asili ya visiwa vya Komoro ambao kwa aibu kabisa, mimi sitaka ingawa Bin anasema kwamba tutumie falsafa ya Hudaibia katika hila, mimi nakubali hakuna tatizo, lakini walikuwepo kina Saidna Umar ambao walikuwa wanaona kwamba ndio kina tofauti, na mimi nadhani kwamba wengine tu katika hali hiyo kwamba kwa aibu kabisa tumeishi na aibu hii miongoni mwetu kwa miaka yote hii, na aibu ambayo kwa kusema kweli inampasa kila mtu ambaye kashika mamlaka ya Zanzibar au ana nafasi ya Zanzibar, na hata kwa sisi raia wa kawaida, aone haya, aone haya, aone aibu kwamba kuna wenzangu hapa ambao tumeoleana nao, tunazaa nao, tunaishi nao, tunakula nao, lakini tunafika pale tunasema wewe si mwenzangu, wewe si raia, wewe huna haki hapa. Ni aibu. Hii ni aibu bwana, lazima tukubali, hii ni aibu ambayo lazima ikomeshwe, kama tumesema juzi hapa kwamba tuna msamiati wa Kiingereza once and for all, ikomeshwe kabisa kabisa. Ni aibu ambayo lazima ikomeshwe kabisa kabisa, na nadhani pengine Mwenyezi Mungu atujalie kwamba sasa ndio lifike mwisho la hili. Si kwamba kuzungumza kwetu sisi ndio mwanzo kuzungumza, limeshazungumzwa sana huko nyuma mpaka kufika vyombo vikubwa kabisa, lakini halijafikisha pahali. Lakini pengine hasa kuna kheri, wakati mwingine kila jambo lina sababu, na hasa pengine mazungumzo yetu haya ni sababu ya kulifikisha mwisho na lifike mwisho wake wa kheri, kwamba ndugu zetu hawa wenye asili ya Kingazija hawa ni Wazanzibari toka nitoke, na Wazanzibari ni nchi yetu ni nchi ya wahamiaji. Hakuna aibu kwa kuwa mhamiaji, na ukiwa mhamiaji wa karne na karne na karne na karne kama hivi, wewe si mhami, wewe ni mwenyeji tena, si mhamiaji, wewe ni mwenyeji. Na Zanzibar ni nchi ambayo imejengwa na watu wa aina hiyo. Hakuna aibu kwamba sisi watu wa aina hiyo, na ni jambo ambalo la fahari kwamba ni watu wa aina hiyo. Si ni fahari kubwa sana kwamba sisi ni watu wa aina hiyo, kwamba tumetoka mataifa na maeneo tofauti kuunganika hapo tukaijenga nchi ambayo leo hii inaitwa Zanzibar. Hiyo ni fahari yetu, si aibu kwa mtu yoyote yule. Hasa inapochukuliwa sababu hiyo kwamba ni sababu ya kuwafanya wengine wawe si watu wa hapo, hiyo ndio aibu sasa. Hiyo ndio aibu ambayo tunapaswa kupigana nayo na kuishinda kabisa. Kwa hivyo nawashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa, mmetuchangia mawazo yenu, na hasa kuna kheri pengine ikapatikana kheri baada ya hapa, na baada ya hapo sina la ziada isipokuwa niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.